TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mtazamaji ambaye unanifuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV. Tunapatikana kwenye ukurasa wa YouTube channel kwa jina la Masjid Mtoro Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale utakapostuma. Langu jina ni Akhi Abu Bakar. Mara tu kuweza kumalizika kwa sala ya Ijumaa hapa katika msikiti wa Manyema uliopo Kariakoo, lakini pia tumeweza kusikiliza khutba iliyotolewa na khatibu wetu Sheikh Ustadh Hashim Rusaganya, lakini pia ni jukumu langu kuanza kuangalizia waumini wameelewa nini kutokana na khutba ambayo imezungumziwa hapa. Tafadhali ungana nami tukawasikilize waumini wana nini, wanauelewa gani kuhusiana na khutba iliyozungumziwa hapa. Nani tafadhali?
Naitwa Nurdin.
Nani?
Nurdini.
Nurdini.
Naam.
Mashallah, umependeza. Tafadhali angalia kamera.
Shukrani.
Kutokea wapi Nurdin?
Kutokea hapa hapa Kariakoo.
Kariakoo. Sheikh Hashim Rusaganya amezungumzia engo ya Kiyama.
Naam.
Kwa nafasi yako pengine umeweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza khutba, ni kipi ambacho umejifunza kutokana na kile ambacho kimezungumzwa hapa?
Da, mimi nimejifunza kitu kimoja kwamba yani tuwe makini, siku ya kiyama ipo na inatusubiri, inatakiwa tuwe makini sana katika swala hilo kwa sisi Waislamu. Naam, tumwabudu Mwenyezi Mungu kihaki inavyotakiwa yani.
Lakini pia amezungumzia swala zima la vijana tunasali uchi. Pengine changamoto inakuwa wapi kwa vijana kusali uchi?
Sisi vijana tuna staili moja ya kufuata sana mambo ya kuiga yani. Ndio kitu kinachotufelisha yani, kitu kikubwa tunafeli kwenye kuiga yani.
Kuiga.
Ndio swala kubwa linalotufelisha. Sasa kikubwa inatakiwa tufuate mienendo aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata mienendo ya dini yetu ya Kiislamu inavyotaka. Mambo mengine ya kuiga tuachane nayo, ndio tutafaulu kwa hiyo siku yetu ya kiyama inayozungumziwa yani.
Lakini pia akaongea kwenye engo ya zinaa, pengine kwenye jamii yetu ya Kiislamu, jamii ya Kitanzania, hili ni janga kubwa linalotukabili vijana wengi. Pengine kwa nafasi yako unaweza kumshauri nini mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Mtoro TV kwa muda huu kuhusiana na swala zima la zinaa kama lilivyozungumziwa hapa na Sheikh Rusaganya?
Naam, swala hilo ni baya sana. Ni baya sana kwa swala zima la dini yetu ya Kiislamu ni baya sana. Ndio maana shehe wetu kajaribu kutuhimiza kwa mkazo tuliache hilo swala kwamba ni swala ambalo halifai kabisa katika jamii. Kwanza haileti picha nzuri katika jamii wala katika vizazi vyetu. Kwa hiyo kikubwa tufuate shehe alivyotuelekeza, ni vitu vizuri sana.
Shukrani sana, lakini pia niweze kukupa nafasi ya mwisho kuweza kutoa salamu kwa watu watatu muhimu. Tafadhali karibu Sheikh Nurdin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu ya kwanza imwendee mamangu kipenzi Fatihia Ali ambaye yuko Vingunguti. Salamu ya pili muendee mwanamke wangu kipenzi ambaye ni mke wangu mtarajiwa ambaye kesho kutwa Jumapili inshallah biiznillah naenda kumuoa. Salamu ya tatu kwa dada yangu Hadija ambaye yuko Mbagala. Nawapenda sana.
Shukrani sana. Ijumaa karimu.
Asante sana rafiki yangu. Asante sana.
Huyo pia ni moja kati ya waumini ambao wamepata bahati ya kuweza kudiriki sala ya Ijumaa katika msikiti huu wa Manyema, lakini pia Jumapili hii anaweza kutimiza sunna, anafanya jambo la ndoa, ni kheri kwake. Lakini pia umeweza kusikia kile ambacho amekielewa kutokana na hutuba ya Sheikh Rusaganya hapa katika msikiti wa Manyema Kariakoo. Vipi hali?
Salama salama.
Tumemaliza sala ya Ijumaa alhamdulillah vizuri kabisa kwa salama na salimini. Tafadhali kwa niaba ya mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Bausi Hari Mwakoga.
Kutokea wapi?
Natoka Magomeni.
Magomeni.
Naam.
Imekuwaje kutokea Magomeni mpaka leo Kariakoo na hapa katika msikiti wa Manyema kuweza kudiriki sala ya Ijumaa?
Naam, hapa nimesali hapa kwa dharura tu kwa sababu kuna mtu alikuwa na ahadi naye, basi nimekuja hapa kwa sababu ya nani, ahadi ya mtu, ndio maana kajikuta tu Ijumaa imenikuta hapa, basi nikaona niswali hapa hapa.
Tumeweza kumaliza sala ya Ijumaa, lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kusikiliza khutba iliyotolewa na Hashim Rusaganya ambaye ni shekh wetu, na khutba imezungumzia swala zima la kiyama. Kwa nafasi yako umeelewa nini kutokana na khutba iliyozungumziwa hapa?
Kwa kweli Rusaganya nimemuelewa vizuri sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwezesha, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu inshallah. Mwenyezi Mungu amuongeze kila la kheri. Kwa kweli katoa hutuba nzuri, kila mmoja kaielewa hutuba.
Kwa upande wako umeelewa nini kutokana na kile ambacho kimezungumzwa pale?
Kiukweli yani nani tunatakiwa tujifunze Waislamu. Yale ambayo alikuwa kazungumza Rusaganya.
Basi shukrani sana, lakini pia nikupe nafasi ya kuweza kutoa salamu za mwisho kabisa kwa watu watatu unaowafahamu.
Natuma salamu kwanza kwa ndugu yangu, kwa kakangu mmoja ambaye yuko Kigamboni anaitwa Mohamed Bakari Mwakoga. Mwingine anaitwa Shakombo Bakari Mwakoga yuko hapo Kigamboni. Zimfikie kwa alipo. Kuna mwingine ndugu yangu mwingine anaitwa Riziki Mwenyiro yupo pale Shekilango anashona pale.
Shukrani sana, kila la kheri.
Inshallah. Inshallah naye.
Naam, pia huyo ni mmoja tu kati ya waumini ambao wamekusanyika hapa katika msikiti wa Manyema, lakini bado naendelea kuweza kuzungumza na waumini mbalimbali.
Akhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwa niaba ya mtazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Alhaji kutokea Mbagala.
Kutokea wapi? Mbagala. Imekuwaje kutoka Mbagala mpaka leo Kariakoo hapa katika msikiti wa Manyema?
Ndio msikiti wangu ninaopenda kuswali
Kila mara umezoea kusalia hapa?
kila mara.
Naam, shukrani sana. Lakini pia tumeweza kusikiliza khutba iliyotolewa na Ustadh Hashim Lusaganya hapa katika msikiti wa Manyema. Lakini pia khutba imezungumzia masuala mazima ya kiyama. Kwa nafasi yako ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na kile ambacho kimezungumziwa hapa?
Nimejifunza vitu vingi. Vitu vingi sana nimejifunza.
Mojawapo.
Mojawapo kama ile aliyosema mambo ya kuacha zina, kuwa tujifundishe tuyache mambo hayo. Hasa hayo ndio nimefundisha nayo hayo.
Lakini pia unafikiri kwenye jamii yetu ya Kitanzania, katika jamii yetu zinaa imekuwa ni kitu ambacho kina shamiri sana kufanyika katika jamii zetu?
Ni kitu ambacho kimeshamili sana, lakini ukiamua kuadhimia unaacha.
Unamshauri nini yule ambaye hajaweza kupata nafasi ya kuweza kufika katika msikiti wa Manyema na kuweza kusikiliza hutuba iliyotolewa na Ustadh Hashim Rusaganya, lakini pia kuweza kudiriki sala ya Ijumaa kwa pamoja, unamshauri nini?
Namshauri aje mara kila mara katika msikiti wa Manyema ili asikilize hutuba ili apate manufaa.
Basi shukrani, niweze kupa nafasi ya mwisho ya kuweza kutoa salamu kwa watu wawili, tafadhali karibu.
Natoa salamu kwa ndugu yangu anaitwa Alfajiri, na natoa salamu kwa ndugu yangu anaitwa Nurudini.
Shukrani sana, tumeweza kumaliza sala salama salmini katika msikiti wa Manyema hapa Kariakoo, lakini pia Sheikh Hashim Lusaganya amezungumzia masuala mazima ya hutuba yake, amebase kwenye kiyama. Kwa nafasi yako, lakini pia kabla ya kuanza haya, unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Hasani Bakari Kakayo, ni mzaliwa na mkazi wa Kigoma mjini Ujiji, lakini kwa hapa natokea Tabata, katika familia ya Kazema.
Tabata.
Yes, ndio.
Oh. Sheikh Lusaganya amezungumza mambo mengi, kipi ambacho umejifunza kutokana na hutuba iliyozungumzwa pale katika membari?
Yes, ni vingi lakini naweza nikaongezea kuna quotation moja nasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Yes, jihesabieni wenyewe nafsi zenu kabla hazijahesabiwa. Na katika hotuba yake pale alivyokuwa anapita, alikuwa anaonyesha asilimia kubwa watu wengi tumechupa mipaka. Mifano midogo tu ambayo vitu vidogo vidogo tunaviona vinatutoa katika mwendelezo wetu. Mfano kama nilivyokuambia kwa jina naitwa Hassan. Jina maarufu naitwa Mzee wa Saluti, mshabiki kindakindaki wa Simba, lakini naenda katika minajili ile ile ya dini ninavyosema. Mfano katika mambo yetu ya mipira kuna wadhamini mbalimbali ya kudhamini hizi timu, jezi zinazovaliwa zinakuwa zina matangazo ya kamari. Lakini Sheikh akazungumzia si kwamba una pesa ndio maana unakuta unaita hii Ramadhan Cup, sio kwamba una pesa ndio unaweka katika vitu ambavyo vinachupa mipaka. Kwa hiyo jinsi alivyoongea na mimi kulingana na wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inavyopiga. Ngoma yangu inapopiga na jinsi ambavyo huku tulipo, nikaona asilimia wengi tunachupa mipaka. Wakati mwingine wakati wa kusali tunasali na nguo fupi ambazo zinaonyesha hadi nguo za ndani, kitu ambacho si cha msingi. Pia akaingia katika mifumo ya wanandoa, wanaume kwa wanawake wanakuwa si waadilifu na si waaminifu katika ndoa zao.
Katika ndoa unaona ni changamoto ipi ambayo inapelekea pengine watu kufanya hivi katika swala zima yaliyoongelewa pale?
Yes, na nadhani tu ni kutokuwa na elimu kwa watu juu ya kitu fulani, na Quran ni katiba ambayo katiba imeshazungumza pale. Usikurubie zinaa, hakika huu ni uchafu mkubwa sana. Kwa hiyo yawezekana unapofanya hivi inaonekana unachupa mipaka, na yoyote ambaye anaenda tofauti na Qurani ambayo ndiyo kitabu chetu, basi huyo atakuwa ni kama amepotea. Kwa hiyo hizi hutuba ambazo zinazotolewa, tusije kwa Ijumaa kwa mazoea, tuje Ijumaa kwa nimetoka kujifunza nimetoka na nini.
Kujifunza.
Kwa hiyo mimi nikitoka hapa, Hashim Rusaganya ni shehe ambaye namsikiliza sana, na declare interest, ni mtu wa Kigoma mwenzangu. Yes, Katupa ujumbe mzuri. Kwa hiyo huu ujumbe mzuri usiishie hapa tu, nitaenda kuwaambia na watu wanaonizunguka, na pia mi mwenyewe nitaanza kuichunga nafsi yangu, kwa sababu katika mfumo wa binadamu tunakuwa tuna udhaifu ndani yake. Kwa hiyo kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoe. Ndio maana hata katika kile kisa cha Nabii nafikiri Ismail kwamba wama ubarighu nafsan inna nafsan amaratu bisui illa ma rahima rabbi, na wala sitakasi nafsi yangu, hakika nafsi siku zote inaamrisha maombo maovu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kusambaza message kwa vijana wenzangu, na pia mimi mwenyewe niwe ni mlinzi katika familia yangu na ndoa yangu, ili nisichupe mipaka, ili tuende katika ufalme ambao wa Mwenyezi Mungu aliotubariki huko mbele.
Shukrani sana. Huyo bwana ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, mzee wa Saruti. Bwana, nikupe nafasi ya kuweza kutoa ushauri kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV kwa muda huu kidogo tu angalau.
Ushauri kuhusiana na maana vipo vingi vya kushauri.
Swala la ndoa, wanamume pamoja na wanawake, lakini pia kwa vijana kwa ujumla. Amesema pale tunasali uchi vijana. Pengine tuanzie hapo, ushauri kwa vijana, kwa nini tunasali uchi?
Ushauri asilimia kubwa nitalenga kwenye mfumo wa elimu. Jambo lolote, ndio maana kuna jambo lolote linaendana na elimu, ndio maana ikaja Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Baada ya kile kisa tunaambiwa mtume alibana mbavu ili afanye nini? Asome. Na katika kusoma ni kupata elimu, na elimu yenye manufaa ikusaidie. Kwa hiyo ushauri kijana, mzee, mkubwa, mtoto, asilimia kubwa elimu na elimu imegawanyika. Kuna elimu ya viumbe hai, elimu ya mazingira, elimu ya ndoa, elimu ya kwa hiyo asilimia kubwa, kikubwa mimi na base kwenye elimu. Hii elimu sasa ndio itakuja ujinga ambao tunao katika vichwa vyetu utabadilika na kuleta mfumo chanya kwa jamii.
Utabadilika.
Ndugu yangu,
Shukrani sana, nikupe nafasi ya kutoa salamu kwa watu wawili tafadhali, karibu.
natoa salamu kwa baba yangu mzazi mzee Bakari Kakayo akiwepo Kigoma Ujiji, Kawawa Posta, na pia kwa mama yangu mzazi Bi Uwezo Isa Ramsa akiwa hapo hapo Kigoma Ujiji. Kwa hiyo niseme kwamba nawapenda na nitawaambia na nitawapigia simu na nitawafahamisha mazuri yaliyotolewa.
Shukrani sana. Shukrani sana Jumaa, kila la kheri. Huyo ni shabiki kindakindaki wa club ya Simba Mr. Saruti. Nimeweza kupiga naye story kuhusiana na kile kilichozungumziwa katika khutba. Naam, ndugu mtazamaji, kama ulivyoweza kuwasikiliza waumini waliokusanyika katika msikiti huu wa Manyema Kariakoo kutokana na kile ambacho kimezungumziwa katika khutba na Sheikh Hashim Lusaganya. Kufikia hapa sina la ziada. Mimi ni Akhi Abubakar na hii ni Masjid Mtoro Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment lakini pia kushare ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.